Mzinga, mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, mambo mzima, nashukuru Mungu.
Shwari? Sauti natoka sauti?
Inakuja inakataa.
Nakuja nakataa. Ni namna ambavyo magoli yalitangazwa au?
Haiko sawa kabisa. Yeah, sure. Magoli zile kosa kosa, sababu sauti tuharibu tu katika magoli. Sometimes kuna mpira unapigwa alafu unaenda off target kidogo hivi, lakini wewe inabidi upande nalo kama yes, kama unatangaza.
Punch.
Kwa hiyo unakuta una shout sana.
Sawa.
Yeah.
GHARIB Mzinga, kwa namna ambavyo umeitazama mechi dakika 90, niambie Azam FC walizidiwa na Simba katika eneo gani?
Nadhani kuna lugha ya picha ambayo alikuwa anaionyesha Azam. Pengine maandalizi yakuwa mazuri ya kisaikolojia labda ya, kwa sababu Simba alikuwa anaonekana kama wanahitaji zaidi mechi. Wanapambana sana, walikuwa wanafanya pressing nyingi sana. Yaani Azam akishika mpira Simba anaenda kupress kwa nguvu, anaenda kuchukua mpira.
Ndio.
Lakini Simba akiwa na mpira uone ile pressure akipeleka Azam kwenda kupoka mipira. Kwa hiyo inawezekana ilianzia kwenye uwanja wa mazoezi, labda hawakuandaliwa vizuri kisaikolojia hawa wachezaji, labda wameizoea dabi, kwa sababu wachezaji wa Simba wengi wao ni wageni wa hii dabi, ndio wanacheza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hawajui ile, yani wameaminishwa kwamba hii ni mechi kubwa na standard ya Simba kwenye hii mechi kubwa hadhi yake ni hii hapa. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanajitoa sana uwanjani, wachezaji wamepambana sana wachezaji wa Simba, lakini Azam walikuwa hiyo kama wali lose focus kwa namna moja au nyingine, sababu ukiangalia hata safu yao ya ulinzi ilikuwa inafanya makosa baada ya makosa, makosa hivyo. Kwa hiyo nadhani Simba walikuwa bora katika pressing na Azam walifeli kutokuwa bora katika pressing.
Unadhani ni kwa nini Azam unashindwa kupata matokeo mbele ya Simba? Kama sikosei ni mara mbili mfululizo, mara tatu mfululizo Mara nne mfululizo.
Tatu, nne.
Unadhani tatizo hasa liko wapi? Au ni kwamba amekutana na Simba ambayo ni bora zaidi?
Nadhani ni hivyo tu. Ya, Simba yenyewe imebadilika. Azam mechi za ligi msimu uliopita mmoja alitoa sare, mmoja alipoteza Azam mabao 3. Katika kombe la Muungano alikutana hapa akashinda Simba Abubakar Sarr. Wamekutana tena na leo. Kwa hiyo hii ni mechi ya 4 mfululizo. Nadhani kwa sababu ya ubora ambao Simba anakuwa nao. Tangu mwaka jana Simba walikuwa kama ndo wana reorganize timu yao, wanarudi tena kwenye ubora. Msimu ndo wamefanya reshuffle kabisa kuboresha tena kikosi chao. Kwa hiyo mwaka jana yenyewe ilikuwa kwenye mazingira magumu, Azam wakashindwa kushinda mechi dhidi ya Simba. Mwaka huu wameanza vibaya Azam dhidi ya Simba, wamepoteza tena mechi nyingine mabao 2-0 na wamepigwa mpira mwingi. Kwa hiyo Simba ubora wao, quality ya wachezaji ambao wako nayo imeamua matokeo katika hizo mechi ambazo walikuwa wamecheza huko nyuma. La simaanishi kwamba Azam hawana hiyo quality, lakini pengine una quality but approach yako inakuwa mbaya for that day kwenye hiyo mechi ambayo unaiendea. Kwa hiyo wao pengine kuna vitu vilikuwa havijaenda sawa katika michezo yao.
Pengine kuondoka kuja kwa kocha mpya huyu wa Rachid Taoussi, pengine kuna namna Azam kama imelegalega au bado ipewe muda zaidi?
Hapana, haijaligi kwa sababu Dabo kushinda mechi hata moja ya ligi. Yeah, Rachid Taoussi ameingia, ametoa sare mechi ya kwanza dhidi ya Pamba Jiji, ameshinda mechi mbili dhidi ya Namungo na dhidi ya Coastal Union. Yeah, na Dabo alikuwa ametolewa, Taoussi amekuja amekuta timu haipo kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo nadhani amini takwimu za Rachid Taoussi ni nzuri zaidi ukilinganisha na Dabo.
Na Zadabu.
Yeye amekuja kuitengenezea timu winning mentality. Wamekuja kupoteza katika mechi kubwa hii, lakini naamini kwenye training watarudi, wataenda kuangalia maeneo ya kuboresha, hususan backline yao ilikuwa inafanya makosa mengi. Pale ni eneo la kuboresha ili wafanye vizuri, how to create chances. Kwa sababu hii mechi wamecheza lakini wamepiga shot on target moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba amutengeneze nafasi za kutosha nyingi ambazo wangeweza kuzitumia vizuri. Na hiyo shot on target moja kufanywa kipindi cha pili na Sheikh Diakite. Kwa hiyo Rachid Taoussi ana nafasi ya kuboresha timu. Ameanza sio vibaya mpaka sasa hivi katika mechi 4 ambazo kakaa kwenye benchi, ameshinda mechi 2, kapoteza mechi 1, kenda sare mechi 1. Amefunga mabao 5.
Matano.
Maana yake ana wastani mzuri wa kushinda, wa kufunga magoli. Kwa hiyo Rashid ana.
Hatuwezi kumjaji, hatuwezi kusema ndo sababu ya kupoteza kwa hii mechi, lakini anahitaji muda zaidi wa kumwangalia, na naamini Azam watampa muda kwa sababu wenyewe wako pale kwa ajili ya kuvumilia makocha wao. Wanavumilia makocha na watampa muda, amini watampa huo muda, watampa requirements zote ambazo wanazihitaji ili wafanye vizuri katika ligi.
Swali la mwisho Mzinga, amekuwa man of the match Musa Pinpin Camara. Tumeona shot on target moja, ukiachana na ule ambao ulipiga pale Sufi ukagonga mwamba. Hapo uchukua. Kwa kweli inatafsiri nini? Kwa sababu kama Azam hajashambulia hii, lakini mwisho wa siku man of the match ni goalkeeper.
Yeah, golikipa sio lazima tu awe na save.
Ama wewe unatafsiri vipi? Okay.
Yeah, sio lazima awe na save, lazima awe na punch, hapana. Golikipa pia unaweza kumwangalia tabia yake muda wa build up. Anafanya vipi build up, na Kamara kwenye hii mechi ame create chance moja. Sijui unajua ame create chance moja, ilikuwa mpira Mohamed Hussein.
Sahihi.
Yeye aliupigia kutoka kule nyuma behind, alipiga diagonal ball moja ikaenda kwa Mohamed Hussein, lakini bad luck akuiweka ndani ya kwenye position nzuri. Kwa hiyo mbali na hapo, muangalie namna ambavyo anaishape ile safu yake ya ulinzi. Simba hajaruhusu goli. Yeye hakupata tabu nyingi. Sababu moja wapo ambayo imechangia ni namna ambavyo anawasiliana na safu yake ya ulinzi. Muangalie muda ambao wanakuwa na mpira, namna ambavyo anafanya build up. Unaona anaongezeka na kuwa ball player. Miongoni mwa sifa nzuri, miongoni mwa sifa bora za golikipa mzuri kuwa a ball player. Yeye hiyo anayo. Ana support build up kipindi ambacho mabeki wake wana mpira na yeye anaongezeka, anakuwa kama mlinzi wa ziada, kama sweeper, wanampasia mipira, wanatengeneza nafasi mbele, yeye amehusika kwenye nafasi moja, kwenye kupiga mipira, nani aanze na mpira kwa haraka, tumepata mpira kwa haraka. Huu ni mpira wa kupoza au ni mpira wa kuanza nao? Kwa hiyo kuna instincts nyingi, kuna details nyingi za kuziangalia na kusema huyu kipa amestahili kuwa kipa bora. Hiyo kuwa kiongozi uwanjani, kuishape vizuri safu yako ya ulinzi uwanjani, imemuongezea credit, na sio tu kusave, kuwa na namba ya saves. Yeah.
Pia kwa kumalizia, kukosekana kwa Yusuf
Kwa kumalizia kwanza tunamalizia tena. Twende.
Kagoma kuna namna kumeathiri, kwa sababu pia Fabrice Luamba Ngoma kwa macho ya watu wengine kana kwamba alikuwa anawachelewesha kwa namna moja ama nyingine. Sio kwa macho yako wewe.
Alikuwa anachelewesha?
Kwa macho yako wewe sifahamu. Kwa macho ya watu wengine wamezungumza hivi.
Hapana. No, Ngoma kacheza vizuri. Ngoma mchezaji mzuri. Kacheza vizuri, kapiga pasi nyingi uwanjani, kai control midfield, katoa experience ya kutosha kwa vijana. Yusuf Kagoma ni mzuri. Na Kagoma ni typical number 6. Mchezaji ambaye anakaa kwenye dimba la chini na kukabia. Fabrice Ngoma sio typical number 6. Ni kiungo wa ushambuliaji, ni advanced, ni kiungo wa kushambulia, kwa sababu hata kiungo mchezeshaji, hata hizo klabu ambazo wametoka huko nyuma kuchezaga namba 6. Namba 6 hapa Simba ndo anacheza. Kwa hiyo swala la yeye kuwa kiungo ambaye ana nguvu zaidi kwenye kushambulia iliongeza nguvu ya kushambulia kwa Simba. Angekuwepo Kagoma, timu ingeendelea kuimarisha ulinzi. Sasa jiulize, Ngoma alikuwa anacheza kama advanced, kafunga au hajafunga?
Kafunga.
Na ikachangia goli manake. Kwa hiyo manake faida ya kuwa na Fabrice Luamba Ngoma ni ile pale nyingine. Ameenda kufunga goli kwa sababu yeye ni advanced, kwa sababu ana enjoy kusogea katika box la pili, kwa sababu kwenye mpira ule alisogea pale kwenda, alisogea kwenye eneo la kupiga free kick, yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji. Pengine angekuwa Kagoma asingesogea pale katika lile eneo, angetaka kusubiri rebound ili apige, lakini Ngoma alisogea kwenye ukuta kwenye wale wachezaji wengi pale na akanufaika na mpira wa pili ambao golikipa alikuwa ameuacha na akafunga. Kwa hiyo Ngoma ni mchezaji mzuri na leo kacheza vizuri. Sisemi Kagoma mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri pia kwenye eneo lake, lakini Ngoma naye ni mzuri na leo kaperform.
Shukrani sana Gabriel.
Asante sana.
Asante kaka, dakika 8.